Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mahfudh Abdallah Juma, natoka Diploma Business Administration, Diploma 2, Semester 2. Swali langu hili, uchaguzi ni kwa ajili ya serikali mpya na maendeleo mapya, si ndio? Uwepo wako ni sawa na serikali inayomaliza kutoka.
Mabavu yalikuwa yanaonekana mpaka unakuja kuondoa wanafunzi kwenye magrupu waliokuwa wanajaribu kuikosoa serikali kwa maovu waliokuwa yanatenda. Unanihakikishia vipi kuwa nikikupa uongozi au nikikupa kura yangu wewe kuwa rais, hautatumia mabavu na utaturuhusu sisi tuweze kuikosoa serikali kupitia mitandao ya kijamii? Asante.
Kuna watu ambao wapo tofauti katika mitandao, na inafika wakati nadhani wenyewe mtakuwa expressed kwa maana kwamba unapokuwa na makundi mawili tofauti au watu wenye aina mbili tofauti, lazima kuna watu ambao kimsingi wanafanya vitu sivyo. Mfano, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 muda wa saa 11:30.
Idara ya Elimu. Swali langu ni kwamba hivi, Mheshimiwa, wewe ulikuwa ni sehemu ya uongozi uliopita, naamini umekumbana na changamoto nyingi mpaka leo hii. Je, ni changamoto ipi ambayo ulishindwa kuitatua? Na kama ipo, unatuahidi nini na utaitatua vipi mpaka leo hii ukipata madaraka?
Asante sana mjumbe, muuliza swali. Kimsingi naomba nizungumze vitu viwili kwa wakati mmoja. Kabla sijakuwa waziri mkuu nilikuwa spika wa bunge wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tawi la Zanzibar, lakini baadaye Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa waziri mkuu na nikapitishwa na bunge. Katika changamoto ambayo ilinikumba kwa kiasi kikubwa, na sio peke yangu kama waziri mkuu, lakini pamoja na mawaziri wengine, ni flexibility ya rais wetu. Rais wetu kwanza hakuwa na plans. Ninaposema plans kwa maana kwamba hakuwa na mipango kazi ambayo kimsingi inatakiwa haifanye, serikali ifanye ili tutimize. Na ndio maana tulikwama kutatua mambo mengi sana. Lakini ilifika wakati ilibidi tuforce na tujaribu namna ya kutafua. Na ndio maana kama mtakumbuka kwenye magrupu ya elimu na mikopo nilifanya mambo mawili ambayo nilifanya peke yangu bila rais kuwepo. Kwanza, zoezi la upandaji miti tulihamasisha na tulifanikiwa. Pili ni kuleta Zantel ambayo kimsingi japo tulipata changamoto, lakini niliweza kwa sababu na mshauri alikuwa shauri. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kutoshaurika kwa rais, jambo ambalo kwangu ni flexibility and development.